Ya ebwana, karibu sana katika chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku. Ebwana, mabingwa mara nne mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club tayari wameshakamilisha sajili za wachezaji mbalimbali ambao kocha Pablo Franco ameweza kuwataka ili kuweza kuboresha kikosi chake, na tunaweza kuona katika dirisha hili la usajili Simba Sports Club imeweza kurudisha baadhi ya wachezaji ambao waliondoka katika msimu wa dirisha kubwa, na tunaweza kuona mchezaji kama Clatous Chota Chama tayari amesha saini katika klabu ya Simba Sports Club, na kilichobakia ni kuweza kutambulishwa, na vyanzo vya habari mbalimbali vimeweza kuelezea usajili wa Clatous Chota Chama katika klabu ya Simba Sports Club, na tunaweza kuona usajili huo kwa Simba utakuwa na manufaa katika kikosi cha Simba Sports Club, na pia kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshatua nchini kwa ajili ya kujiunga na Simba Sports Club na tayari wamesha saini mikataba kama mchezaji Mokolo ambaye tulimuona katika mashindano ya Mapinduzi aliweza kucheza vizuri na kuweza kuonyesha kiwango kikubwa, na pia kuna mchezaji kama Sharif Shiboub pia ameweza kujumuishwa katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kipo katika mashindano ya Mapinduzi kule Zanzibar, na pia kuna mchezaji kama Moses Phiri ambaye ni mchezaji wa Zanaco tulimweza kumuona siku ile ya wananchi, katika siku ya wananchi tuliweza kuona aliwasumbua sana mabeki wa Yanga Sports Club, na kwa uwezo wa Moses Phiri kwa Simba Sports Club ni uwezo mzuri, na Simba Sports Club tunaweza kusema kwamba tayari imepata mchezaji mzuri kwa kiwango chake, na tutaweza kuona mazuri katika mashindano mbalimbali ambayo Simba Sports Club inashiriki. Na ukiangalia Simba Sports Club kwa sasa inalitaka kombe la Mapinduzi na inalitaka pia kombe lile la shirikisho na pia kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na Simba Sports Club ni klabu ambayo imejiwekea malengo hayo, na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification.